Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Moja ya taarifa ambayo bwana Msukuma akiwa jijini Arusha amezungumza ni kuhusiana na Msukuma afunguka wanaotafuna fedha za ruzuku za Chadema, Mbowe, Lema na Mdee watajwa. Hayo majina hayo yametajwa ambayo nimeyataja. Mbunge wa jimbo la Geita Vijijini kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Joseph Kasheku maarufu kwa jina Msukuma amesema kuwa fedha za ruzuku za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zinagawanwa na wabunge watatu wa chama hicho ambao wamewataja kuwa ni Freeman Mbowe, Godbless Lema na Halima Mdee. Amesema hayo jijini Arusha alipokuwa akizungumza na moja ya vyombo vya habari hapa nchini, ambapo amesema kuwa fedha hizo zimekuwa zikiishia mikononi mwa wabunge hao. Amesema kuwa chama hicho kupewa ruzuku ya shilingi 420 milioni kwa mwezi, huku akibainisha kuwa kila mbunge wa chama hicho huchangia shilingi milioni 1.8 kwa ajili ya kuimarisha chama. Na mnukuu anasema sisi tukizungumza tunajua siri na ni haki yangu kama mbunge kuzungumza hili. Mtu akiwa ndani ya Chadema haruhusiwi kuhoji na akihoji anafukuzwa na kuonekana msaliti, amesema Msukuma hivyo. Aidha, amebainisha kuwa chama hicho kimepoteza mvuto kwa wananchi kwa kuwa mambo yote yaliyokuwa kwenye ilani ya chama hicho tayari yametekelezwa na Chama cha Mapinduzi CCM, huku baadhi yake yakiendelea kutekelezwa. Amebainisha kuwa licha ya kuwa na elimu ya darasa la 7, umakini wake ndio sababu kubwa ya yeye kuaminiwa na kukubaliwa na wananchi. Hiyo ni moja ya taarifa ambayo Msukuma kaizungumza kuhusiana na wale ambao wamekuwa wakitafuna fedha za ruzuku za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwamba amebainisha bwana watu ambao wanatafuna fedha hizo za ruzuku za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zinagawanwa na watu watatu, kwa maana ya wabunge watatu wa chama hicho ambao amewataja kuwa ni Freeman Mbowe, Godbless Lema na Halima Mdee. Amesema hayo jijini Arusha akizungumza na moja ya vyombo vya habari nchini kuhusiana na hilo. Msukuma funguka wanaotafuna fedha za ruzuku za Chadema, Mbowe, Lema na Mdee. Haya, sawa. Kawataja hivyo, lakini amesema kuwa chama hicho hupokea ruzuku ya shilingi kama milioni 420 hivi, lakini bado wabunge ambao wako katika chama hicho husaidia kwa maana ya kutoa fedha hizo kwa ajili ya kuimarisha chama. Fedha ambazo wanatoa ni milioni moja na kama na laki nane hivi, kwa maana ya milioni 1.8 kwa ajili ya kuimarisha chama. Si mimi, na hapa namnukuu anasema sisi tukizungumza tunajua siri na ni haki yangu kama mbunge kuzungumzia hili. Mtu akiwa ndani ya Chadema haruhusiwi kuhoji na akihoji anafukuzwa kwa kuonekana msaliti, amesema Msukuma. Haya bwana, mimi nikushukuru sana mtazamaji wa PONCIAN TV. Mimi naitwa Salum Yasini, chao, na nikutakie kazi njema na jioni njema.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.